Nilitamani nipate mashine za kisasa za kukausha muhogo na kusaga muhogo muda huo ambao hauna msimu wa kuanika kwenye jua.
Huyo ni Aaron Mwimo, majirani zake wanamtambua pia kwa jina la utani Joti. Bwana Mwimo au Joti ni mkurugenzi mtendaji wa Nabuhima Food Supplies ambayo awali kabla ya kupata ufadhili wa UNCDF kilikuwa kiwanda kidogo cha kuchakata mahindi na mihogo ili kupata unga.
Faida ya kwanza ya kufanya na UNCDF, cha kwanza ni elimu, cha pili na kuniunganisha na taasisi za kifedha kutoka mkopo wa milioni 3 kwenda milioni 400 na uwezo wa kumiliki viwanda zaidi ya viwili, na niko nafungua kiwanda kingine Sumbawanga. Kwa hiyo ni hatua ndefu.
Hivi sasa kutokana na biashara kuwa nzuri, kiwanda hiki cha Bwana Mwimo ni tunu kwa wakazi wa Kibondo ambao sasa wana uhakika wa ustawi wao.
Nimewekeza mradi wa zaidi ya milioni 100. Wakati najenga yale majengo, waliofaidika sana ni wazawa wa mle. Kwa hiyo hata mtu wa hali ya chini alichota maji kuleta tujenge godown. Hata mama ntilie anafaidika kwa sababu na wafanyakazi wengi na wanahitaji kula, na nikilipa mishahara inasambaa kwa kila mtu. Hata mifugo inafaidika. Pumba inaenda mpaka Arusha, inaenda Dar es Salaam, inaenda mpaka Kigali. Kuna watu wanakuja kujifunza, wanasema unafanyaje? Na hata mtu mmoja wa Busunzu alishafungua kiwanda kupitia programu hii.
Matokeo Thomas ambaye alikuwa mkulima wa kawaida sasa ni meneja wa kiwanda hiki anasema.
Mimi nilikuwa mkulima tu wa kawaida, ila baada ya ukulima nilikuwa najikita na huyu ambaye ndo mkurugenzi ambaye anaitwa Aaron Joti. Nilikuwa tunafanya naye kazi tu vizuri sana. Hapa nimeajiriwa kama manager wa kiwanda hiki. Nafaidika sana. Faida ya kwanza, watoto wanakula vizuri, nimejenga kanyumba pamoja na kuniwezesha kwenye kazi zangu za ukulima wa kawaida.
Winfrida Kraka anafanya biashara ya huduma ya chakula au mama ntilie kama wasemavyo wenyeji wa Tanzania. Anathibitisha yaliyosemwa na mmiliki wa kiwanda.
Wateja wangu sana sana ni wateja wa humu humu, na wengine zaidi ni hususan wateja hao wafanyakazi wa Joti, waga wanakuja kama tenda kabisa. Asubuhi chai wanakunywa, baadaye mchana chakula. Naweza kupanua mradi na kusomesha watoto, maana hususan ni watoto kusoma shule, angalau huko mbeleni na sisi watusaidie.
Kama sehemu ya kurejesha faida kwa jamii, Bwana Mwimo au Joti, mmiliki wa kiwanda hiki cha Nabuhima, anawapatia wanajamii maji.
Nafanya kazi masaa 24, lakini hata siku moja sijawahi kulalamikiwa na mtu yeyote kwamba fulani ananipigia kelele. Kwa hiyo nikasema kwa sababu nimepata mradi wa maji, niweke angalau mabomba nje. Kuna siku mbili za ofa, tarehe 15 na tarehe 30, watu wanachota bure. Haimaanishi ni mzao wa hapa au ni wa wapi, ni mtu yeyote anayepita akihitaji huduma ya maji anapata.
Mariam Fredavi ni mmoja wa wanufaika wa huduma hiyo, anaeleza.
Kabla hapa tulikuwa tunachota maji huko milimani. Shida tulikuwa tunaenda asubuhi tunarudi mchana, ndoo moja unachota kwa masaa 3. Tunamshukuru sana Mzee Joti kwa kutuletea huu mradi. Tulikuwa na shida nyingi ya maji.
Joti ana malengo ya miaka mingi ijayo.
Mawazo nilionayo ni ya kupanuka tu, sio ya kurudi nyuma. Kufikia mwaka 2027 niwe na kiwanda kikubwa ambacho nazalisha kule Sumbawanga, natumia bandari ya Kasanga, napakia naenda Kongo au Bujumbura. Natamani kufunga tena kiwanda cha kukamua alizeti.
Wafanyakazi katika kiwanda hiki hawalali njaa.
Pamoja na kulipwa overtime, hatuondoki mikono mitupu. Hapa tumeondoka na chakula.